Subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Msikiti kama huu umetajwa ndani ya Qur'ani. Na kwa nini tueleze Quds? Ni kwa sababu kukumbuka kumbukumbu, kwa sababu tarehe inayofanyiwa katika ulimwengu mwanzo sisi ni kuwata makumbukumbu ya kukumbuka vitu vyetu. Ndio vita ambao kwamba tunaupigwa. Hata sasa katika TV utaona mpaka channel za Kiarabu haitangazwi tena jina la Falastini, utasikia Israeli. Utasikia ala na Israeli kadhaa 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 basi. Yaani mpaka lile jina pia huwa lina vita, lakini sisi hatulijui, twadharau. Ili watoto watakapokuinukia wetu watasikia kwamba kuna Israeli, wakisikia Falastini wataona hadha ismu gharib, ili jina ni geni, wala hawa Waarabu si la ukweli hili, wala si Waislamu. Sisi kwanza tuinukie kwenye ma TV tutasikia Israeli, Israeli, Israeli. Kwa hivyo huno msikiti ni wa ukweli, lakini hakuna atayetanabuhi katika mambo tunaokwenda, na ni mahodari sana na watu ambao kwamba wanaoendelea na Firauni katika hunu umma ulioko sasa, ambao kwamba atakuja kuelezea ni Amerika. Ndio Firauni sasa. Ule Firauni na Nabii Musa alisema ana rabbukumul ala, na wao sasa wadai, ingawa hawajatamka kwa maneno, lakini kwa zitendo ndiyo controller. Kisha wabaki yao wote nzibaraka, Waingereza nani, nzibaraka zake, lakini mwenyewe power mwenyewe ni yeye. Hata hawa maziyun walioko ndani ya ardhi ya Falastini watezwa shere pia wao. Hawa maziyun watezwa shere na Mayahudi wenyewe, control iliyoko iko ndani ya Amerika. Mola Subhanahu wa Ta'ala sema wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Mwanzo tukiatafsiri aya ya kwanza, kumbuka kiswa cha Miiraji. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda Miraji, aliswali raka zake ndani ya msikiti wa Aqsa. Na huno msikiti wa Aqsa ni katika misikiti mitatu, thalathatul masajid, misikiti mitatu. Mtume alisema la tashahudu rihala illa bi thalathatil masajid, msifunge safari isipokuwa kwa misikiti mingapi? Mitatu. Kwa hivyo katika ulimwengu misikiti mitatu ndio misikiti mikubwa sana. Nao ni msikiti wa Maka. Yasemekana katika tarikhi msikiti wa Maka mpaka Masjid al-Aqsa ni takriban miaka 40. Maka iko kitambo sana. Wa pili ni Masjid al-Aqsa, na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Madina. Misikiti haya Mtume aliyataja hatufai kufanya. Lazima mwanadamu hata kama hatuna silaha za kupigana, basi tuwe na ile wadhalika adhafu iman, tutukie ndani ya nini? Ya nyoyo. Tukumbuke wale wanaouliwa vijana, wanawake, wale ni damu yetu, ni Waislamu. Mtume asema man lam yahtamma bil amri mu'min falaysa bil muslimin. Subhanallah. Mtume asema ikiwa huna hamu jambo la Waislamu wanaofanyika, wanaodhulumiwa, wanaofanywa kadhaa kadhaa, wewe uketu kateka tu, basi wewe huna imani, wewe si katika Waislamu. Lazima tuingie na ghera, ndo waona ulimwengu mzima sasa wakubali hili jambo. Hata kama mtu tutaje zile kumbukumbu, wale vijana wapate kusikia kwamba sisi lazima tunapofika, tunapokwenda, lazima ule msikiti tuukomboe. Na ni jukumu ndugu zangu la Waislamu wote. Lakini hawa teknolojia zao na usomi wao ulivyokuwa hali ya juu hufanya urafiki na wao wote, kisha sisi kwa sisi wakatutia zita, mimi na wewe tukaanza kupigana sisi kwa sisi, lakini wao kwa wao hawana zita. Angalau Abu Dhabi tu mwaka jana nilifunguliwa jumba kubwa laitwa Masjidul Ibrahimia ndani ya Abu Dhabi, nchi ya Kiarabu ya Kiislamu. Nini? Kila mwenye dini yake aingie afanye ibada, mbaniani ndani aingie, Mkristo afanye ibada. Kisha hoyo hoyo atakufanya zita, atakwenda kumpiga Myemen na mambo Myemen labda ni Mshia, atakumpige, atakumpiga Irani, ataka kumpiga nani wale Syria, huyo huyo, na wale wale huwakaribisha ndani, na wale wale ndio yani wateza nyanda ambao kwamba hudari kama mtego wa paka na panya. Wale huwakaribisha wale wako namba nzuri, manake wale Ni Waislamu kwa wao, waumini, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu wala hamtukani mtume wale, wala hawatukani hata maswahaba. Lakini hawa ndio wabaya, ndio waovu. Yani nyanda wanavyotezea wanadamu na wamefaulu kiasi fulani, Sheikh. Lakini Waswahili wasema kila kinachokwenda juu mwisho rudi chini, kitapaa kitapaavo, kisha mwisho kitashuka. Hakuna atakayekupaa kwamba hatorudi, kwamba msikiti hunu mtume ndo aliswali, mtume ndo alianza safari yake ya kwenda Israi na Miraji ndani ya Masjid al-Aqsa. Leo ndugu zetu kuingia ndani ya msikiti hawaruhusiwi, ndani ya msikiti hawaruhusiwi. Na wadai kwamba msikiti kama huyu ulijengwa na majini wakati wa Nabii Allah Suleiman. Majini ndio walikuwa wakijenga mpaka Nabii Allah Suleiman amekufa, ametegemea ile bakora yake. Wakaja wale urfatan, Kiarabu waitwa hivyo, mchwa, wakaanza kuila ile simbo, wakaila wakaila mpaka ikavundika, sijui miaka mingapi ile simbo wa ile mchwa mpaka ivundike bakora, ndio wajue kwamba yule amekufa. Na wao katika protokoli zao wajue, kwa sababu wale manabii wengi waliopita walikuwa Mayahudi. Kwa hivyo ni msikiti ni wetu. Kwa hivyo vita vyote wapigiwa ardhi. Na wale ukiangalia katika tarikhi, ukisoma katika history, wale waliletwa walikuwa hawana mahali, wakatolewa Amerika upande wa Red Indians, wakaletwa pale, wakaambia haya hapa tawalini, kisha wao wakawa wasapoti. Ndio hii hali ambayo kama inaofika. Nabii Allah Isa mwenyewe alizaliwa mahali paitwa Baitulahmi, paitwa Waramullah. Hapo Waramullah ni Falastini. Hapo wenyewe pia kudharauliwa, padharauliwa mahali pa Maziyun. Na watezwa shere na hawa hawa dola kubwa ambao kwamba ni Firauni wa ummati huu, ndio wanaoteza watu shere. Ni vipi wao? Ni kama mfano sisi tumtoka mbio tumfukuza mwizi, tumtafuta jamaa, kitamaka tushikana sisi kwa sisi, kisha ule mwizi ankuwa refari, yeye ndio tuamulia. Ule ule mwizi ndio anashika firimbi apia, bwana nyinyi basi refa wewe foul, wewe si foul. Ndio mfano Amerika. Yaani atakwenda sisi tumtafuta nani, kisha sisi tukapigana, kisha usema sisi tupigana kwa hiyo tukapigana. Kisha ndiye akatuamuza yeye ndo asema nini ile haki za kibinadamu, nyinyi mko sawa, nyinyi hamko sawa, nyinyi mko sawa, vile vile alivyokuwa akifanya Firauni kwa watu wake. Ndio idha kila lahum la tufsidu fil ardhi, walipoambiwa wale bana Israeli, nyinyi bana la tufsidu fil ardhi, msifanye uharibifu katika ardhi. Qalu, wakasema innama nahnu muslihun, sisi wema, sisi hatufanyi ufisadi, sisi hatufanyi ubaya kabisa, sisi watu wazuri. Na zote zile filamu ambazo kwamba tunaziona, tutaona namna kile wanavyokwenda imetoka ile propaganda mpaka katika ulimwengu yaonekana Falastini ni adui, kama vile Firauni alivyomfanya Nabii Allah Musa aliposema dani aktulu Musa, niateni mimi ni muue Musa. Musa ngufanya nini? Musa hana jeshi, hana askari, hana wafuasi, humuulia nini? Ndio ile ile sasa kwamba wameonesha katika ulimwengu mzima watu wajue na puchikiza wanaoinukia kwamba Falastini ndo maadui, Falastini ndo magengi mabaya, Falastini ndo kadhaa, maliza mpaka mwisho. Lakini Maziyuni, Mayahudi ni watu wazuri sana, ni watu wana imani, ni watu wana amani, ni watu hawapendi kuua. Hiyo ndio katika dhihnia ya kila binadamu iko hivyo. Maana vile walivyoingia katika mahaba ya nyoyo zetu, hata mtu ukimtajia leo Myahudi usikia utungu. Tuko hapa hapa, lakini wengine usikia utungu, mbona watajataja hawa? Sababu wametumezesha nini? Mahaba ya kuwapenda. Na ile mitandao yote tunayoona, mamidia yote yote yakontroliwa na wao. Ya ukweli hayaoneshwi ya ukweli. Kwa hivyo watutezea kila fikra, kila nyanda wametuingia kwa sababu zile elimu kusoma kwao. Na sisi tukawa tukabepea, tukawa elimu hatupendi kusoma. Kisha Mungu anambia ala innahumul mufsiduna walakin, wao ndo wafanya ufisadi lakini wajifanya hawajui kabisa. Kwa hivyo ufisadi mkubwa unaofanywa katika ulimwengu mzima ni wao. Wewe angalia Mwanamke tukue mfano miili jamani, mwanamke akutokee na bikini, awe ndugu yako, awe mamako, awe khalati yako, na kibikini tu kiskati. Kisha aje mwanamke amevaa vizuri, buibui yake na hijabu yake mzuri. Katika maadini au katika fikra za kibinadamu, nani ambaye kwamba amekuja na heshima, awe ni Muislamu si Muislamu, tuateni madhehebu, tuateni mambo ya shahwaniati, nani ambaye kwamba amekuja nidhamu ya kibinadamu, hakuja kiunyama? Ni yule ambaye kwamba alivaa nini? Hijabu. Tukubaliana sote. Kisha pale pale ikatoka sasa uthubutisho utakatokee watu tupelekane makotini kwamba wanawake wasivae hijabu. Ngala unyama wanavyotuonesha. Na tatu jui sisi. Skuli ndani ya nchi zetu Kenya hakuna kuvaa hijabu. Tena walimu wakali wamekutolea mato kama komba wale. Wako tayari kutia maloya. Na sisi nadharia yetu onekana tena mtu na mzazi asomesha mtoto wake kule, sasa mfanye iye, angalau udhaifu shekhe. Sasa mfanye nini? Nataka mtoto wangu, nataka mtoto wako asome. Angoje wasetwe mimba kule ndo taona. Atasoma uzuri. Mshafahamu? Yaani tumkuwa na imani dhaifu nyepesi tuogopa, ambao kwamba kimaadili ya kibinadamu ukimweka huyu mtu amvaa kibikini huonekana tupu, nusu tupu, na huyu amvaa sasa, huyu amvaa kiustaarabu, awe ni Muislamu, hata makafiri pia wakubaliana hivyo. Lakini wale superpower ninavyowaambia, mafirauni walioko sasa, yaonesha picha kwamba huyu aliyovaa kibikini ndio yuko sawa. Sisi bana, la yusiduna fil ardhi. Nyinyi ndio mnataka mambo ya hijabu hijabu, ndio mleta ufisadi. Mawakaza kamba, wateni tu, hata kutembea tu, watembee. Tena kwa kutenda dalili ikawa ndani ya Amerika, ndani ya Afrika yote lazima mutoe nani ambaye kwamba yuwafaa hijabu nini, kwani mpaka mwisho somo ziona. Kwa nini wavae? Yaani mwanamke awe kwa uchi tu, mwanamume hata hana shida. Kila mwanamke akiwa kwa uchi watu ndio sikia raha zaidi. Mbali na wanawake, watu wamefanya ni vivutio, ni vivutio vya biashara zao. Kwa hivyo ndo pale nikamwambia angalia kwenye kitongoji tu cha Shatrin, nafikiri chaitwa hivyo. Juzi juzi tu ni kitongoji kidogo ambapo kwamba kulifanyika sijui jambo gani, wakakimbia, wamelala kwenye vitongoji kwenye mahema yao. Katika juzi kwenye mtandao inaonyesha, wakawaingilia wale Mayahudi Maziyuni, wakawaingilia wakawaua. Na hakuna mtu anadhalilishwao kama mwanamke. Hivi kuna jela wengine wamefungiwa watoto wa Kifalastini peke yao wamefungiwa, sijui wafanya nini. Ulimwengu mzima mnyamaza kinya. Watu wangoja kwenda kuswali tarawehi na tahajjud na zilio ulia basi. Mungu atakizi ile shekhe, atakatutoge mara nyingine shekhe. Ikiwa dola dola kwa dola, kwa nini ndugu zetu wafanywa hivi? Wana mtume hakuketi tu Badri, aliposikia zita zita, hakuna kuchelewa. Zile zilio mara nyingine za ngwena tu, umuone ule mwamba kutoka na matozo kaona hulia. Ulimwengu tumeonyeshwa dhahiri shairi, wanawake wanavyofanywa wa Kiislamu, kila mtu yaona na kila mtu amenyamaza kinya. Watoto wadogo wanavyouawa, kila mtu kinyaa. Na hii yote protokoli kwa so ni wao, si sisi, ni wao huko, tuhusu nini sisi? Hivi ndio mameleo, ndio tarbia tu, malezi tulivyokulizwa. Kila mtu angalie rabi binafsi kama wao wanavyoangalia. Wewe mpate msomi yoyote kutoka Amerika atakwambia malezi waliolelewa wao, wamelelewa kwamba wasiangalie wenda kupigana bani, wenda kupigana Israeli, wenda kupigana Ukraine, Russia. Wao wajiangalie wao. Ndio utaona maisha ya kule uzunguni bamato, bamato, baba mama mtoto basi. Nyanya chikisumbua sumbua na kibabu chikisumbua sumbua hupelekwa kwenye jumba, hata kumuona humuoni tena, mpaka contact na ule daktari akwambia sasa aweza kumuona mzazi wako. Haina haja hata usije, aendelea vizuri na uruhusiwi kwenda.
Nchi tunasema nchi zilioendelea. Kisha hawa hawa wadai kwamba wao demokrasia sijui watetea haki za kibinadamu. Haki za kibinadamu watoto. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipokwenda wapigana katika zita, aliwaambia nini? La taqta'u ashjarakum, msikate hata miti yao, wala msiwaue wanawake, wala msiwapige vijana. Na kwa nini wao wafanya hivi? Ni kwa sababu wale vijana wakiinukia watakuwa na ukali. Kwa hivyo tuwafunge hawa, tuwamalize, hichi kizazi wataka kimalizike kabisa wao. Ndio hiyo inaitwa as-salahu fitriyin. Kuna na as-salahu kanuni, kikanuni na kifitra. Kwa hivyo mwanamke akitoka na kibikini si chochote, kuvaa hijabu ndio tupelekane kotini. Hiyo ndio tumelelewa tuko hivyo. Na hii Baitul Muqaddas, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alikuwa akielekea pale kibla, akawale Mayahudi humteka, angalia elekea kibla chetu. Ndio leo Mwenyezi Mungu akamwambia, kad nara takalluba fi wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, twakuona wewe kana huna raha. Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake, walekea kile kibla, lakini walekea mbingu, hutaki kuelekea, kwa sababu wale Mayahudi walikuwa wakimfanya stizai na shere. Basi tutakupa kibla chenye kuridhishwa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndio akapawa kibla tu kuelekea wapi? Kwenye Alkaaba. Ndio Firauni, tutatoa kisa cha Firauni tujue na Firauni wa huyu, muone maneno yanavyokwenda katika Qur'an. Waqala almalau min qaumi Firauna, wale watu mwisho walikwenda kumwambia Firauni, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi. Wana watu walivyotengezwa, wewe wamuata Musa na watu wake wafanye ufisadi, walete uharibifu katika hii ardhi. Wayadharaka wa alihataka, kuwate wewe na Mungu wako, wewe na kimungu wako kuwate wewe. Mbona umwata Musa afanya hivi? Ndipo pale sisi tulivyotengenezwa, tukatengenezwa kwamba Muislamu kwa Muislamu aweza akamtongea Muislamu ndani wake. Bwana wewe umuata ule bana, umefanya hivi bana, simuate bana, pige bunduki yake afila mbali shekh. Wale wale yeye mwenye Firauni anasema ni muate Musa mimi nitamuua. Kisha wale wale watu wake wabadilika kwa sababu yale protocol, namna wale walivyotengenezwa, namna vile vitu vilivyobadilishwa na zile nyoyo, mpaka wale watu watamka huyu heri muue bana. Sisi Waislamu leo tuko tayari nchi ya Kiislamu iuliwe yote na huku twateka. Kuanzia 1848 vita vile kwa Palestine. Leo Ukraine tu na Russia kidogo, ulimwengu mzima umetetemeka. Kisha hao demokrasia yao watetea haki za kibinadamu kweli, na sisi tuwaunga mkono huku tukiteka. Shekhe, tuwapenda hawa bana, ingawa tu hatutaki mtu hataki ukimwambia akwambia a, lakini ndani ya moyo tuwapenda. Mwenyezi Mungu asema nini katika Suratul Imran? Nafikiri kama na harafu ikikosea, haulai yuhibbunakum wala tuhibbuna. Soma Qur'ani bana uielewe, ndio raha yake. Mungu mwenyewe atuambia sisi, nyinyi mwawapenda lakini wao hawapendi hata kuwaona. Wewe ndio tunakwambia sisi, wewe Muislamu ndani yako akikusimamisha mahali utakunda uso. Utafikiria mara kumi, labda atakuniomba, ataka nini, ataka nini, utafunga uso. Lakini mzungu akusimamisha pale utateka mpaka zile nywele atakaziteke. Asikia raha, wala sikukwambia umtukie, na kueleza ile mifano namna tunavyokwenda, namna tulivyokuwa na chuki tumejengana sisi na sisi, na zile hasad tunkuwa hatutangamani tena kwa uzuri, kwa raha. Kwa hivyo wale wakamwambia liyusidu fil ardh, qala Firauni aliwaambia nini? Yale sasa yanayofanywa Falastini, sanukatilu abnaahum. Shekhe alivyokuwa muovu Firauni, tutakwenda kuwaua wale vijana zao kama wale sasa wakitoka kwenda kuwaua wale vijana, so maona vijana wanavyouliwa Falastini. Sanukatilu abnaahum, Firauni alisema wakati huo tutawaua vijana zao, wanastahi nisaahum, hawa wanawake tutafanya ndara ndara sisi. Leo ndani ya Falastini mwanamke akipigwa magongo lele tako la bunduki si chochote, na ulimwengu kinyaa, hata wenyewe washazoea.
Unajua mwanadamu kuzoesha adhabu mpaka ile adhabu ukaizoea ukaona tena si adhabu tena. Pigwa tu chochote. Lakini hakuna semao. Ukisema, nchi ikisema, dola ikisema, tambua Al-Qaida, magaidi yao. Superpower juu itasema, oh Firaun, oh Mungu. Atasema, oh Mungu wa duniani. Wale ni magaidi wale, wapigeni sasa. Huku hata ni hivi, msingilie hapa. Ndio kuna kila mtu cha kudara pale. Uislamu ulioko ndani ya ulimwengu tulivyokuwa wingi sisi, ha? Na wao walivyokuwa kidogo twashindwa. Lakini tumetua hofu sote. Na propaganda ambayo kwamba waliweza kuteza na sisi ni kaumia nationality. Kaumia, hii kabila yangu, hii si kabila yangu. Kisha na akida wakazingia katika madhehebu sasa. Yeye alipokuwa hodari aweza kumsapoti huyu aje kukumaliza wewe haswa. Aweza kumsapoti mtu ambaye kwamba kafiri, hamtaki mtume, ampinga kila kitu. Lakini akamsapoti akateka naso. Umeona si ile mwaka jana watu wapeana mikono, watu waenda Israeli namna ilivyofanya shekhe kutoka nchi ya Kisuudia akaenda kampa mkono yule mfalme bana. Yani kama mimi nakuunga wewe zidi kuwaua hawa. Na mimi peponi pia. Ni hivyo. Yeye mapeponi na ule nimpe mkono, hata hakuna huruma. Na miji dola sisi huko ambao kwamba mai ya kunwa mtabu mwezi miezi miwili tuna tamaa ya kunwa hapa. Sisi kufa mara moja, sisi dua hapa. Si dola, sisi dola nafikiri nikifahamisha dola kila mtu ajua dola nini. Kwa hivyo hii ndio mitezo alikuwa akiteza huyu bwana. Mitezo michafu sana. Akasema inna firauna, hakika Firauni katika Suratul Qasas, na kutolea aya baadaye, ala fil ardhi, amejifanya yeye ni Mungu yuko juu. Ndio pale aliposema ana rabbukumul ala. Ndio wao hawa sasa Amerika wao ndio ala fil ardhi, ardhi nzima atakupeleka. Ni huyo Mrussia ndio yomtikisa sasa pia. Ala fil wajala ahlaha shia, akawajalia wale watu wake vipote vipote. Yastadhifu taifatan. Sikia alivyokuwa mbaya Firauni. Sikia maneno alivyokuwa makali. Mwenyezi Mungu asema yastadhifu taifatan, akizifanya dhaifu kipote kingine, minhum, miongoni mwao, yudhabihu abnaahum, akiwatinda vijana, akiwatinda swa alivyofanya yeye wakati wa pawa yake, na sasa yutofanyiwa kinya kite shwari. Dola zimenyamaza, hakuna mtu aingiliao kwa sababu wameteza na mambo mingi. Jambo la kwanza ndio Mwenyezi Mungu asema innahu kana minal mufsidina. Jambo la kwanza ambalo kama mitezo walioteza wale wakubwa wote wa zile dola wamewaozesha Mayahudi. Mtu mamake ni Myahudi atakwenda kupigana? Haendi. Mjomba wake ni Myahudi, atafanya nini? Wamewapelekea vijana za Kiyahudi na walikuwa nzuri nzuri, wakaozesha ozesha. Na watu wetu kisha kupiga zile tende tena, shawa ziko juu, ghariza zikiwa juu sana, basi ayaye humpenda, yeye atakumuoa. Wewe uone utakakuoa paka ile samahani baghio malaya, utaona waimbaji wakubwa, mtu malaya, mtu na mikando yake na nini unakumuolee. Tupu watoto wamjua nde na ndani, lakini hata haoni ile tupu. Falahum ayunin la yubsiruna biha. Mwenyezi Mungu asema kuna watu wana macho hawaoni. Wakupendeka ule na mtu akamuoa akapiga naye mapicha. Muona shekhe, mwanadamu ni muovu sana akibadilika moyo wake. Nini asema? Wanuridu an namunna ala alladhina studhifu fil ardi wanajalahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin. Alikuwa mbaya sana Firaun. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia al-yawma nunajjika, leo tutakuokoa usife, watu waje kuona uovu wako wewe. Mpaka leo Firauni yuko, amekufa yeye na bila kutiwa dawa wala nini, yuko vile vile, kwa sababu mambo aliyofanya ni mingi sana. Watu walisoma kile kisa cha Nabii Allah Musa basi, lakini yale vitendo kwa kufanya wale malau, wale watu wake, wafuasi wake, sijui mawaziri wale chini, alikuwa akiwasaga saga yeye. Tajali shekhe kuua nini. Katika Suratu Ghafir pia nafikiri Katika aya ya 26 Suratul Ghafir, tumsikie Mwenyezi Mungu asema nini? Waqala Firauna, ile maneno ya kwanza sasa nayounganisha, dharuni aktulu Musa, niateni nimuue huyu Musa. Kama wale wanavyosema, waateni tuwaue hawa Falastini. Kwa nini? Waliada rabba inni akhafu an yubaddila dinakum, sisi tuogopea hawa huyu Musa atabadilisha dini, na wanaobadilisha dini ni nani? Yeye Firauni. Na hizo propaganda mpaka leo wazitumia wale mabopari, kina Makaruni kina nani, na hawa walioko sasa mabopari watumia kwamba hawa bana watakuja kuwabadilisha dini, nyinyi shikeni ile dini yenu, wataka mambaya ile ile shikeni, ndiye ile ile piteni, msibadilike tena. Au an yudhhira fil ardi alfasadi, ama katika ini ardhi ataleta nini? Ufisadi. Na hakuna katika ulimwengu, sote twajua ufisadi umeenezwa wao mpaka sasa, umeingia ufisadi wa mambo ya mwanamume kwa mwanamume, ushoga na uhanifi. Yataka tujue hii kaumi Luti iko kitambo sana, hilo nataka munifahamu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaja uko kaumi Luti, na mwanamke mwanamke uzinifu huko. Lakini sisi ambao kwamba tuogopea ni ile sheshegi kufanya sasa ndio nini? Ni chama kupa nguvu yale mambo yako. Kila mtu hufanya kisiri zake, lakini ukayapa nguvu. Angalia wakati ule wa mfalme gani waliopita ule machachari machachari, alipokuja Kenya, mfalme wa kwanza alioingia Kenya mwanamke ni yeye, sio Mabiden sijui wa nani, kuja tu kuondoka, nafikiri ni huyo Biden, kuja tu kuondoka, hapo hapo jaji atangaza kwamba yafaa ushoga, sio? Nafikiri kila mtu ameona. Sasa wewe fikiria katika akili, hebu kaa mara nyingine upime akili, huyu mwanamke, na hakuna mtu mwenye imani kama hii kama mwanamke, na ni mtu mzima, ankuja toka tokako huko nchi kubwa, aja huko Afrika, nchi za ndaa, jua kali, kiangaza, pesa za kula hatuna, maji yenyewe shida, tabu shida, aja kumwambia nyinyi fanyeni ushoga, shenda zake pana ndege zake, wewe ni washoga nyinyi Afrika basi hata tetezeki shekhe. Kwa nini waja nchi za huku? Atuambia hivyo, somufanye huko kwenu mmalize huko huko. Wakija watoke hapa, wakaenda waende kwa Uganda, waende wapi? Waende Tanzania, mataka Waafrika wote mashoga. Ifike wakati ukampa mtu kilo 15 hawezi kubeba, kila mtu mikono huteza huku na huku. Umevunda vunda ziungo shekhe. Baada ya kuvunda ziungo zote zile zimeshuka chini, na baadaye kisha kizazi kitakatika, takuwa kuna tena kuzaana. Hebu mkae jamaa, mufikirie, hawa watupenda kweli hawa? Na sisi tuwapenda, tuko tayari tuwatee watoto wasisome dini yetu, wafuate hizi protokoli zao zote zao hizi. Shoketi tukazipinga sisi, tukadanganyana. Ni yale nakwambia mtezo, tumfuata mwizi kisha ule mwizi akawa refari ndio tupigie firimbi. Kumtafuta mwizi yuko wapi sisi? Na mwizi ndio refari. Sisi utafute jamaa, haya ingia wapi? Tuingizwa huku huku kwetu. Sasa mkaa mara nyingine mkikaa mkiangalia zile habari zikija, hebu keti peke yako mara nyingine upige plani bana. Huyu ilikuwaje akatoka nchi za kwao nzuri nini, kila kitu kwao kuko free, watu kitakutembea tupu, aje huku kwetu Afrika ambako kwamba kuna ndaa, mbona mtuletee chakula? Tana River watu hufa, ng'ombe watu hufa kwa jua kali. Ni badala ya adhabu zile tulionazo sisi alhamdulillah, hutuemeza na watu kuemezana sasa. Nabii Allah Musa aliposikia Firaun asema hivyo, waqala Musa inni utu bi rabbi wa rabbi min kulli mutakabbirin la yu'minu. Huyu Musa mwambia Mwenyezi Mungu, huyu ana kibri sana Sheikh. Kibri chake kimetusa mipaka huyu. Yani namna ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hukaa mara nyingine vile wale mushirikina wakimuudhia, akasema maskini ndugu yangu Musa, udhiya kathiran fasabara, manake hakuna mtu alioudhiwa fasabara akasubiri kama Nabii Allah Musa.
Na kaumu zake hapa ambao kwamba visa mulelezwa hapa. Kwa hivyo sisi ni muhimu sana, ni muhimu sana. Hatuna la kupigana, lakini tuikumbuke, ni kumbukumbu. Hii siku lazima ikumbukwe. Lazima Muislamu kila kikaa aombee dua. Sisi mimi na wewe kuombea dua, tukumbuke kumbukumbu vipi, lete fikra vipi, mimi ya Rabbi tutaikomboa. Mwenyezi Mungu atupe ushindi inshallah Rabbal Alamin. Ndio leo wakati ule walipopigana ule Nasrullah aliwaambia nyinyi, aliwaangalia akamwambia amamakum bahru, nyinyi mbele yenu mna bahari, upande hunu hamwezi kuvuka, kuna Jordan, upande huku kuna Misri, upande hunu sio kuna nchi gani za Kiarabu. Nyinyi mmezungukwa na bahari. Siku zikiajia za kisawasawa itabidi muifundishe kuoga pwani, maana mtaitu sawa. Ni zile hazijashikana tu. Mbona alivyoringizwa hawa unavyowataja hapa Palestini wameringizwa na nchi za Kiarabu, lakini kila mtu ni mzungu. Turki pia imezunguka hapo Turki, lakini ukiangalia wa Turki hujui wazungu, hujui Waislamu, au sio jamani? Tukiangalia Jordan hujui, yaani wameteza ni mitezo kisawasawa. Turki utembea uchi bana, tena Muislamu na kazi kwa Kiislamu. Fikiria mambo gani aliyotiwa mpaka wakawa vile. Wa Jordan hivyo hivyo, ukimwona Jordan ukiambiwa huyu Muislamu huwezi kuamini kama Muislamu, atakuvunda hata moyo wewe. Sisi waambia kule kwetu ni haramu, kumbe huku ni halali. Nini wamezingiza zikasumba zile zikasumba zikaingia. Na wao ni vile vile anavyofanya Firauni, hutoa mapesa kisawasawa wakaleta. Wewe uona hata huku kwetu jamaa wakiletwa pesa tu, awe nani mfalme si mfalme, hurengwa mwanzo. Kitita hicho pesa cha haramu kitakuwa halalan, cha halali kitakuwa haramu. Hiyo ndio tabia ya kibinadamu. Hata mimi na wewe pia watu tufikirie mambo pesa kubwa. Tukipewa pesa tunaweza tukabadilika tu hapa moja kwa moja. Kwa hivyo mtezo ule kubwa walioteza sana ni atafriqi wataftin. Vipi tuwafarakanishe hawa na vipi tutie fitna ndani yake, na wakati ya kweli fitna. Na hili ni fursa Mwenyezi Mungu atujalie iwe ndio alwahda, iwe sisi Waislamu tutakuwa kitu kimoja. Watu le kofi la fahamu lituingie, ili watu wapate kushikana, wajue hawakuna haja zita waininio defense tu ule msikiti. Ndani ya Ramadhani yaingia na jamaa hawaruhusiwi kuswali. Na kisa kama hichi itaeleza kwa sababu taalimu ni aulad, tuwafundishe pia watoto wetu wajue. Ndio kaona zile vita vya kwanza wanaofanya wao kupoteza jina. Leo hakuna hata mmoja ajua kama inaitwa Jerusalem wala Palestine. Watu wajua ni mji wa Israeli moja kwa moja. Kwa hivyo ndugu zangu, fitna zilizotiwa ni nyingi sana. Fitna ambayo kwamba za kaumia, za kikabila, fitna ambayo kwamba za kimadhahabu, zote zimetiwa katika ulimwengu kama huu. Na ukifuatilia, mimi nakwambia 100% shekhe, na mimi niko katika somo, ukifuatilia kuna mfuko kutoka kwao. Zina kona nyingi, mpaka uzifuate zitotoro, uzifuate, utaona kuna mfuko wao waueneza, ili haya mambo hawa wakikaa hivi basi watakuwa hawaendi mbele, hawafanyi chote, hawawezi hata kusoma, hawadiriki kula tamu. Nafikiria mtu aweza katoka hapa kaona msikiti wa dhehebu fulani kuingia kuswali asiswali shekhe. Na ule naye akija kuna msikiti wetu bana, atambua bana usiswali bana, kuna maziara au sujudi ya maziara. Sisi sujudi ya maziara hapa bana. Kwa sujudi ya kweli sisi. Kasumba tu zimetiwa na wao kashika mtu akaona. Kwa hivyo kila wenye kuswali msikiti huu swala zao si sahihi. Hata kutuna Uislamu tena sisi. Kisha ukianza tukatekana tukapiga na makamama, kumbe huyu ajua huyu si Muislamu, huyu si Muislamu, lakini tuambiani wazi. Kasumba ambao tuanzitie. Wala kuna mtu afikiri yao. Wamezitia wakazitia zikaingia zikasumbika kisawasawa. Sababu ni watu ambao kwamba mwanzo ni watu ambao mbele, kisha ni watu wasomi sana, wapenda kusoma. Na sisi tukitanabuhi tukiwa tutasoma inshallah, na tutashikana, Mwenyezi Mungu Atatujalia kwa haya tuliyozungumza, yastamiuna qawla fayattabiuna ahsana. Hapa nitakoma kulingana pia na wakati, na Kasarani kubwa, uwanja ni mkubwa hapa na peke yangu. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastamiuna qawla fayattabiuna. Tumuomba Mola katika hizi siku za futuhati, siku za Layali al-Qadri, atuteremshie mvua ya amani na awape nguvu, ateremshie tairan ababila fajalahum kaasfin maakul. Mwenyezi Mungu ana majeshi yake kadhaa wa kadhaa ya Rabbi, lakini pia anasema in yansurukumullah in tansurullah yansurukum, mpaka tumnusuru Mwenyezi Mungu, Mungu atatunusuru vipi? Mpaka sisi tuoneshe tumefanya, tumeshindwa, na Mwenyezi Mungu alete nini? Nusura yake. Lakini kila tukipimwa sisi katika ulimwengu twaweza, tunao vifaa, tunaofanya kila kitu. Wewe angalia kitu kimoja ambao kwamba Firauni alivyoweka, aliweka hujbi kwake, kiziwizi kikubwa. Na hawa kumbe maziyuni hawa wameweka kitu chaitwa Al-Qubbatul Hadadiyya. Al-Qubbatul Hadadiyya ni kwamba silaha, risasi zote hazipiti kwao. Ule mji wao wameuzungusha hivyo, wameuzungusha, hata ukapiga risasi ukapiga vitu za kisasa hazingii. Kisha kule kwa Mafalastini zuvuya tu wao baada ya kuwaonea, kisha wamejidefense, kwa sababu hakuna watu waoga kama wao. Lao zikaadia ngumi kwa ngumi, mtaona atakapokwenda mbio. Kama hizi Mungu anzifanya hazifanyi tena kazi, ndege kuruka haziruki, ziko chini, mpanga wa ngumi kwa ngumi, utaona atakapokwenda mbio. Lakini wao tumia zile alati. Inshallah Mwenyezi Mungu atazivunda, na sisi Mwenyezi Mungu atatupa kuwa na atatujalia amali zetu zote minal makbulina wala tajalna minal matrudina. Mwenyezi Mungu tumuomba atupe kila la khairi inshallah taala. Nafikiri nimemaliza hapa, na kesho ni mashindano makubwa, tuomba inshallah tuhudhurie kwa mayatima. Tutakuwa darasa kidogo na sisi tutakuwa pengine tuko kule, hatutowahi inshallah mpaka siku ya Jumatatu tutaendelea na mada yetu mpaka siku ya Alhamisi ndio tutakuwa nimefunga darasa pengine Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi inshallah, siku ile kuangalia mwezi, na mimi nitakuwa nimetia komo na mada yangu pia imebakia nukta 4 tu peke yake. Kwa hivyo ikizidi kama Jumamosi nzidi, tutakuwa tueleza fitri. Kama watakuwa maustadhi wakubwa hawakuja, ataeleza ile fitri vipi na madhhabi yazungumza vipi kuhusu fitri. Maanake kutoa fitri ni pale ama wakati wote, tutaeleza zaidi insha Allah taala. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina mahri al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa khillatki ya ulama nahdha bil khair wa nukfa kulla shar. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقرها بالرضا منك الرضا، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، وغفر السر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصاب المصاب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا يسار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا من خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى الطيبين الطاهرين.